Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia.
Naam, waligani wetu wa Fetty Media na King Po TV. Kama unavyojua tasnia ya Bongo Movie imepatwa na msiba mzito sana sana sana. Lakini naweza kusema pia ni msiba mzito kwa Watanzania na wadau mbalimbali ambao walikuwa wanafuatilia Bongo Movie. Tuko nyumbani kwa marehemu Grace Mapunda na tumebahatika kukutana na kijana ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa kwenye upande wa Bongo Movie. Kaka, habari yako?
Safi kaka, vipi?
Safi, usakwema.
Ya kwema kabisa.
Pole na msiba.
Chapoa ndugu yangu, hivyo hivyo.
Okay. Wengi kama sio wachache wangependa kufahamu Bro Isarito, ulikuwa umejuana vipi na mama yetu Grace Mapunda?
Ah, si unajua waigizaji tupo kwenye kazi moja, ni familia. Kwa hiyo mimi tumefahamiana kikazi na toka si bado tunajitafuta tukiwa bado wadogo au muda mwingine hatujazaliwa tunamuona bi mkubwa bado anapambana, unaelewa. Kwa wengi tumemfahamu kikazi na tumejuana kikazi zaidi.
Ningependa kujua mara ya kwanza mpata bahati ya kukutana naye, pengine mlizungumza yepi, alikuwa ni mtu aina gani kwako?
Mimi mara kwanza kukutana naye ni feel proud, si unajua. Kipindi sisi tunajitafuta, nakumbuka ilikuwa 2015 kuja Mbeya kufanya kazi. Si unajua ukiwa unajitafuta ukikutana na watu ambao wamekutangulia kwenye chochote ambacho unakifanya, lazima ujisikie happy, si unajua. Muulize mawili matatu, atakushauri mawili matatu, utaona kwenye kazi yake akiwepo anafanya vipi, utajifunza, si unajua yeah.
Okay, tuje kwenye upande wa taarifa za msiba, ulikuwa umezipata vipi
Ah, nakumbuka nilikuwa nimelala nikapigiwa simu, oya bi mkubwa ametutoka huku asubuhi.
leo hii?
Bi mkubwa nani Grace Mapunda? Nikashtuka kwa sababu unajua mtu unakuwa unamuona kwenye kazi kila siku, unajua yupo tu mzima nini. Sasa nikashtuka nikasema sio mbaya, nikakurupuka pale nikajiandaa haraka haraka kuja kutoa pole na kusaidia mawili matatu msibani, si unaelewa?
Ndio. Nje ya kuja kupata taarifa za msiba, pengine ulikuwa ushapata taarifa kwamba bibi mkubwa amelazwa, aidha anaumwa, au kuna siku pengine ulikutana naye ukamwona Biozi kama yuko poa kiafya.
Ah, taarifa za kuumwa tulizisikia. Kuna kipindi aliumwa na sijui kama alilazwa, lakini nisikia kama anaumwa tu. Nisikia bi mkubwa anaumwa anaumwa, hata ukiwa ukimuona kwenye kazi unaona bi mkubwa yupo sawa, lakini alikaa sawa baadaye hapo nasikia alikaa sawa akaendelea na kazi kama ambavyo wote tulikuwa tunaona. Ila ndio hivyo, kila mmoja na maisha yake, huwezi kuendelea kuzingatia sana, si unajua. Baada ya kuona mtu anaendelea, basi tukaendelea kuwa busy na mambo mengine, wa ghafla napata taarifa ya msiba. Yeah.
Baada ya kupata taarifa za msiba, pengine ulioji kwamba alikuwa anasumbuliwa na nini, kipi kimemuondoa bi mkubwa wetu?
Ah, huwezi kuhoji sana kwa muda huo, lazima ukimbie uje kwanza kwenye msiba. Si unaelewa, ukija kwenye msiba ndo unasikia hili lile hivyo, lakini muhimu tunaangalia lile ambalo lipo mbele. Sasa ameshatoka, mengine hayana umuhimu sana kwa kwanza kujua nini kilimuua, nini alifanya nini, hayatokusaidia, hayatomfanya yeye arudi. Unajua kubwa ni kuja kuwapa pole familia na kufanya kile ambacho kinapaswa msiba.
Ndio.
Yeah.
Baada ya msiba pia kutokea, kulikuwa na posti ambazo zilikuwa zimetrend sana kwa kitambo, zimeonyesha bi mkubwa akiwa katika hali fulani ambayo haikuwa njema. Watu wengi walioji kipi kimemsibu Grace Mapunda. Mengi yalitokea hapo katikati na watu wengine mpaka kumzushia kifo baada hata kifo chake hiki ambacho kimetokea. Alishazushiwa na huko mitandaoni na nini na nini. Lakini mwisho wa siku tukapata kuja kumuona kwenye tamthilia anaendelea. Pia kuna watu ambao wanarelate ile hali ambayo ilikuwa imetokea before na hii ya sasa, wanazungumza kwamba anaonekana bi mkubwa alikuwa anaumwa kile kisukari na nini na nini.
Ah, sasa mengine tuyajua ni ya familia. Niwakwambia kila mmoja ataongea lake. La muhimu si tuangalie bi mkubwa ameshatutoka, basi tuweze kumpumzisha kwa amani. Tukianza kudiscuss nini kilimuua, hakiwezi kumrudisha. Kama alikuwa na kisukari, kama alikuwa na malaria, kama alikuwa na nini, sisi hawa hatuhusu sana. Afu sio vizuri kwanza kumdiscuss sana marehemu aliumwa na nini, alikufa na nini, ashakufa. Tutoe pole kwa familia, tuzike, maisha mengine yaendelee.
Wewe kama mwanafamilia wa tamthilia inayobamba sana siku hizi, Jua Kali na tamthilia zingine nyingi nyingi, vipi unaonaje mwitikio wa waigizaji wenzenu wa Bongo Flava na hata wa Bongo Movie na Bongo Flava pia hapa msibani? Tunaona ni siku ya kwanza, bado msiba mbichi kabisa.
Msiba bado mbichi. Unajua na mtu kuja au kutokuja haimaanishi hajaguswa na msiba. Kwenye maisha kila mmoja ana movement zake na matatizo yake. Unakuta mwingine mama yake naye huko huko mahututi huko, unajua hawezi kumwacha mama yake akaja kwenye msiba, unajua. Au unakuta mwingine ana kipengele chake ambacho yani kinambana hawezi kutokea. Na hata tuliotokea wengine sio kwamba labda ndo mwingine anaweza akaja lakini sio kwamba ameguswa sana, unajua. Kila mmoja ni siri ya moyo, lakini muhimu sisi tumekuja kutoa pole kwa familia. Hilo ndio kitu cha muhimu.
Okay, pia kuna watu ambao wanazungumza kwamba Bongo Movie au watu ambao ni mashuhuri Yani misiba inakuwa ile ni pap, yani hakuna hata kwenye upande wa baba labda akiwa wamezidiwa sana ndio kuna taarifa zinakuwa zinatoka, lakini katika hali tu ya kawaida kwamba hivi na hivi wamekuwa ni wagumu sana kushare na wadau wao ambao wanafuatia katika mitandao kwa Instagram wapi na wapi. Kuna watu wanatoa lawama kwa watu ambao wanawapenda kila siku wanafuatilia, wangependa kujua mnaendeleaje, vipi na vipi. Wewe una lipi la kuambia?
Sasa mwisho wa siku watujue kwa kazi tu. Mambo mengine tusiwabebeshe mizigo. Wewe ukitaka kujua mimi leo nimeamka nimeumwa malaria ni posti. Ujue naendeleaje. Sijui nimeanguka ujue itakuchosha. Wewe mimi napenda mfano mimi Sarito anijue, yani mtu anijue kwa kazi. Na mimi ukiingia page yangu ni kazi, kama sio kazi mazoezi. Yani ndio hicho ninachokwambia ni kazi.
Mahusiano.
Yani mahusiano na kitu kingine huwezi kukuta mimi nimeweka mahusiano yangu mtandaoni. Mimi ni kazi. Wewe ambacho utakichora kwenye kichwa chako utajua mwenyewe.
Kwa kila kitu ambacho kinaendelea na BBA Muki pale ni kazi, sio
Ndio maana nakwambia ni kazi. Wewe unaochora kichwani ni hiyo ya kwako mwenyewe. Ukiingia kwenye page yangu mimi ni kazi. Au mambo mengine ya maisha yangu ya nini ya nini atakusumbua kwa sababu wewe mwenyewe una mambo yako mengi. Na mimi nikuletea kwangu. Mimi huo msanii mmoja, Bongo tuna wasanii wangapi?
Wengi sana.
Wewe utaweza kufuatilia ya kila mmoja utachoka. Kwa hiyo mimi nafikiri watu waangalie sana kwenye kazi na ndio kitu kikubwa. Watu appreciate kwenye kile ambacho tunakifanya. Basi inatosha, mengine watu achie wenyewe.
Bongo Movie ambayo alianza nayo mama yetu Grace Mapunda na hii hapa ambayo imefikia sasa hivi. Unadhani kuna utofauti gani? Kipi kimeongezeka, kipi kimepungua?
Utandawazi na uuzaji wa kazi. Mwanzo tulikuwa tuna wenyewe kwenye nani leo walikuwa wanauza kwa CD. Sisi sasa hivi CD haina soko, unajua sisi sasa hivi ni kiganjani. Kiganjani au ndio hivyo vingamuzi. Kwa unaona utofauti mmoja wapo huo.
Okay. Bana.